Moja kati ya vitu ambavyo vinaenea na kusambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ni juu ya mpishano na mvutano wa hawa wasanii wawili ambao kwa sasa wamekuwa na majina makubwa sana, si kwa Tanzania peke yake na kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Kumekuwa na mvutano na minong'ono mingi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa si vema sana kuipa nafasi kubwa kiivo, kwa sababu sidhani kama inastahili sana kuwa katika nafasi hiyo. Lakini moja kati ya kitu ambacho hakiwezi kukwepeka ni juu ya ule usemi uliokuwa umesambaa sana kwamba WCB ama Wasafi wana mpango ama walikuwa na mikakati ya kumwangusha Harmonize, kumshusha kimuziki. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ukimuuliza shabiki yeyote wa Konde Music Worldwide atakwambia ni ukweli 100%. Wakati ukimuuliza shabiki yeyote wa WCB ama Wasafi Classic Baby atakwambia hakuna ukweli wowote katika hiyo statement. Sasa ukweli uko wapi? Na nini lengo la Wasafi na nini msimamo wa Konde Music Worldwide? Diamond Platnumz ambaye tunajua ni CEO na mshika maono ama mbeba maono wa Wasafi Classic Baby, yani WCB, kafunguka mazito na katuweka wazi juu ya kauli hizo. Kasema nini Diamond Platnumz? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba na wadau mbalimbali. Lakini pia natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Alichokizungumza Diamond Platnumz ni kwamba yeye amesema wazi kwamba WCB hawana mfumo wa kumshusha mtu au kumnyang'anya mtu wala kumnyonya mtu yeyote yule. WCB wapo kuendeleza kipaji cha mtu. Na hili amelipinga vikali sana kwamba maana kumekuwa na maneno mengi, minong'ono kibao kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanashusha ama wanapambana kumwangusha Harmonize. Sasa moja kati ya interview aliyoifanya hivi karibuni alitolea ufafanuzi hivyo ambako alisema kwamba yeye kama Diamond Platnumz amefunguka wazi kwamba hakuzisikia tuhuma zinazotolewa kwamba yeye na msanii Harmonize wana utofauti, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana. Yeye amefunguka kwamba hakusikia kabisa tuhuma zinazotolewa na msanii Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize alithibitisha kwamba Diamond Platnumz amefanya mambo mengi sana ya kumdondosha. Najua hatutaki kurudia hayo, Harmonize mwenyewe alizungumza. Anasema yeye hakuzisikia tuhuma zilizotolewa na Harmonize, lakini ameshindwa kuzungumzia kwamba Harmonize kuwa amekuwa na tabia ya kumshusha kila msanii ambaye anafanya vizuri, ambapo aliwatolea mfano kama Ommy Dimpoz, Shetta the Don pamoja na Belle 9, ambazo Diamond Platnumz ameeleza kupitia mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya hivi karibuni kwamba yeye hakusikia tuhuma ambazo alizitaja Harmonize. Lakini pia aliendelea kwa kusema kwamba Wasafi, yeye amesema kwamba halina ukweli wowote, Wasafi hawana mpango wowote wa kumfanyia mtu yoyote figisu, na kampuni yake haiamini kabisa katika figisu. Akinukuliwa alisema kwamba sikufuatilia na wala sikusikiliza. Mimi kuna vitu huwa sitaki kufuatilia kabisa wala kusikiliza. Ila kama aliongea hivyo Harmonize, unajua huwezi kumkataza mtu kuongea. Anaweza kaongea kitu chochote anachokitaka, lakini WCB hatuna mkataba au system ya kumshusha mtu au kumnyonya mtu hata awa yeyote. Halafu mimi kufikia kwenye hatua ya kutaka kumdhulumu mtu ama kumshusha mtu ni kwamba huamini katika wewe, ila mimi naamini sana katika mimi, tena sana. Na ndio maana unaona katika hii EP kuna kolabo chache sana. Naamini kila mtu ana mafanikio yake. Siamini kwamba mimi kufanikiwa kwangu ni lazima nimzidi mtu fulani. Mimi sina hizo, na ndio maana msanii wangu nikimtoa anakuwa. Na siamini katika kufanya figisu. Mimi siwezi kumfanyia mtu figisu, na wala sinaga noma na mtu kabisa. Hata huyo uliyemtaja sina noma naye. Hii ilikuwa ni moja kati ya kauli ya Diamond Platnumz ambaye tunaamini ni mbeba maono sasa wa WCB. Alizungumza kabisa kwamba yeye hana figisu na mtu, na wala huyo tuliyemtaja ambaye ni Harmonize hajawahi kumfanyia figisu na wala hana tatizo naye.
Sasa swali linakuja, alisema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao hawezi kushindana nao na ni moja kati ya wasanii ambao hajawahi kuwafanyia figisu na wala hajawahi kuwafanyia kitu chochote kibaya cha kuwashusha. Je, ina maana tuhuma alizokuwa anazizungumza Harmonize ni za uongo? Yes, kwa maana hiyo kwamba Harmonize alivyosema alitozwa pesa ndefu, alizuiliwa baadhi ya watu wasimsupport, lakini alitengeneza ubaya kwa sababu ameshaondoka WCB. Kwa hizi taarifa zote inaonyesha si za kweli. Naam, kutokana na kauli hii ya CEO wa WCB inamaanisha kwamba Harmonize alituongopea. Lakini je, kama kweli Harmonize ni muongo, je, wana mawasiliano mazuri kati yao? Kwa nini kila ambapo Harmonize anatangaza kuachia project zake, Diamond Platnumz anakuwa akiachia projects? Nikukumbushe nyuma kipindi ambacho Harmonize anatangaza kuachia album, siku ambayo album iliachiwa ni siku hiyo hiyo ambayo Zuchu aliachia wimbo. Katangaza Afro East Carnival tarehe 1 kabla ilitangazwa kwa kuachiwa EP, ambayo kweli ulimwengu mzima kwa anazungumzia hiyo EP kabla ya kuahirishwa. So ushindani kati ya hawa watu ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma hatuwezi kukikwepa. Ila tu kitu ambacho hatukihitaji na tutaki kukisikia ni kusikia kwamba hawa watu wana uadui. Kuhusu Shetta, Shetta akazungumza wazi kabisa kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kati ya wakongwe wa mahojiano, miliki na CEO wa SNS, nikimzungumzia Sky. Alizungumza wazi Shetta kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya yeye apunguze ama uondoe ukaribu na Diamond Platnumz ni kwa sababu maadui wa Diamond Platnumz waligeuka kuwa maadui wa Shetta. Swali la kujiuliza ni maadui gani? Na kama hao maadui hawana nafasi yoyote katika maisha ya Shetta, kwa nini aondoke kwa Diamond Platnumz? Je, hao watu wana umuhimu zaidi kuliko Diamond Platnumz? Kama mtu mzima unaweza kuwa unapata majibu, lakini kiuhalisia ni kwamba hapa kuna jambo la kujifunza. Diamond Platnumz hawezi akazungumza akididimiza record label yake kwamba imewahi kumnyanyasa mtu yoyote. Hapana, kwa sababu ingekuwa inamnyanyasa mtu basi wote wangeondoka. Lakini watu wanakuja kuuliza maswali kwenye comments kwamba vipi kuhusu Richard Mavoko? Vipi kuhusu Harmonize? Hawa wawili tu ndo wenye uongo. Lakini kitu cha kipekee kabisa kwa Rich Mavoko Fundi ni kitu ambacho anatakiwa kupongezwa sana. Hajawahi kuzungumza popote na alikataa kabisa, alisema yeye kuyazungumzia hayo ni kama anajitetea, ni kama anahitaji huruma, ni kama anahitaji msaada, wakati yeye anaamini katika kitu anachokifanya. Kwa yeye hayuko tayari kuzungumzia swala lolote, kila mtu aendelee na maisha yake, kikubwa tu hayuko WCB na maisha yanaendelea. Ilikuwa ni kauli moja ya kibabe sana na ya kiungwana mno, kitu ambacho hakutaka kumfanya Diamond Platnumz aonekane mbaya wala record label yake waonekane wana ubaya. Sasa kama tulikuwa tunazungumza na kufikiria kwamba WCB ama Wasafi Classic Baby wana nafasi ya kumuua mtu kimuziki, kumshusha mtu, CEO wa record label hiyo kathibitisha wazi kwamba yeye hafanyi kushindana na mtu yeyote. Na ndio maana alithibitisha kwamba ukitaka kushindana naye ama ukitaka kumshindanisha basi ndo anapokuja kukuumiza. Katamba atakupiga kwenye mauzo, anakupiga kwenye mavazi, anakupiga kwenye show, anakupiga kwenye performance kama anavyosema mimi nacheza ujue. Anakupiga katika kila kitu. So hataki kushindanishwa na mtu yeyote nchini Tanzania kwa sababu haoni atakayeshindana naye. Ni kama unawaumiza wasanii wa Tanzania kwa sababu yeye alishavuka hizo level, ila mshindanishe na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania, duniani huko, si kwa Tanzania. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, ni kweli hawana hicho kitu? Yeye kathibitisha hakuna harakati yoyote ambayo inafanyika katika kumdondosha mtu, na anasema angekuwa anafanya figisu hizo basi kusingekuwa na wasanii wowote wanaokuwa ndani ya WCB. Tunamwona Rayvanny amekuwa amefika mbali zaidi. Hii yote inamaanisha kwamba yeye hana figisu na msanii yeyote. Ukweli uko wapi? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya kupata habari, burudani na matukio mbali mbali. Usisahau kusubscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kulike video zetu. Hatua TV with you everywhere.